Jambo.
Jambo.
Haya, unatoka wapi? Maana mimi ninakuja toka kitambo nikakuangalia nikakukosa, sijui umeenda wapi.
Natoka kusindikiza Tunda kule barabarani.
Tunda? Kwani alikuwa ataondoka?
Ah, ameenda leo, ameenda zake Likoni kwa babake.
Kwa sijui kama ataondoka.
Ah, ndio hivyo ashaenda, lakini atarudi.
Atarudi.
Atachukua muda lakini atarudi. Haya, tuingie zetu ndani tukatayarisha tena zetu kwa maji.
Haya.
Niambie bibi yangu, maana saa hii time imeenda sana. Nataka niende zangu kazini. Kuna shift ya jioni saa hii. Kwa nitia nini?
Kwa kuna maneno nataka kukwambia. Naomba yule dadangu mkubwa Malkia aje hapa nyumbani angalau asaidie kazi, andiwaze saa zingine, maana kule nje anateseka.
Wewe Malkia. Hata sio mtu mwingine Malkia. Bibi yangu, mbona uko hivyo lakini? Umesahau Malkia kitu ambacho alifanya hapa mwaka uliopita.
Naelewa, lakini hizo tabia ameacha.
Tabia isiacha. Tabia ni ngozi. Hata wewe mwenyewe wajua yule. Tuliondoka hapa tukaenda vacation Mombasa, kama wakumbuka. Nikapigiwa simu na majirani, wakaniambiaje?
Amefanya nyumba kama guest.
Haya, umesahau hivyo. Na tuliporudi sisi hatukuchukua amri yoyote. Tunafika nyumbani tukulikuta nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kama nyumbani hapa umechoka nini, kama kazi zimekushinda, niambie tutafute mfanyikazi, lakini si yule dada yako Malkia. Malkia acha atangetange huko, lakini kama ni kuja hapa nyumbani hilo sahau. Kama nimekukosea samahani, lakini Malkia huyo mtu atatuvunjia hata ndoa, maana kama hizo tabia zake nazijua mimi. Wewe.
Kaka, kaka, we kaka we.
Kuna nini?
Wawaza nini?
Ulikuwa semaje dadangu?
Nakuuliza waza nini, maana mimi nimekutafuta sikuoni, kumbe umeketi hapa wawaza.
Akili ilikuwa mbali kweli.
Ulikuwa uende shambani na bado sasa uko hapa.
Nichukulie jembe langu mwanzo, hata nimeweka viatu tayari hapa, ilikuwa niende. Kama nimesahau. First nichukulie jembe langu na panga. Likuwa hapo nyuma mlango.
Haya.
Afanya haraka basi, sio uvivu tu. Kazi nkula, kazi utaki. Likuwa wapi jembe?
Aliko.
Ah, nimesahau kweli. Mashaka ameniomba mchana. Ni kama hajarudisha basi. Wewe fanya hivi, nichukulie shoka hapo kwa mlango, niletenga kupasule kuni. Kazi viatu hapo ndani. Mbona wasonya sasa? Fanya haraka basi, muda waenda. Shoka maliza miaka 3 kuleta. Wewe Zuu, utosha vyombo, ufagie nyumba, ufanye kazi zote. Mama nakuonyesha waenda. Wewe Zuu. Zuu. Nisubiri jioni, tutapatana jioni. Mama mpaka aongee leo.
Ah, niambie nakusikiliza.
Hivi huyu Tunda sijui yupo?
Tunda ameondoka leo, ameenda zake Likoni.
Ah. Kisha niramba hicho.
Kivipi?
Mama ilikuwa imepewa pesa na yule rafiki yangu.
Ili nimfanye mpango wa dada yako, maana alikuwa anamtaka. Na sijui itakuwaje, mimi nimekula pesa ya watu na mimi kule siwezi enda tena. Itabidi yule Fadhili akikuuliza mwambie dada yako yuko wapi? Yuko nyumbani. Maana sitaki ajue sababu mimi tayari pesa ya watu nishakula. Umenisikia dada?
Wewe si yule ni rafiki yako, mbona wamfanyia hivyo sasa? Wewe ni rafiki au mnafiki?
Jamani. Usifike huko basi. Unajua hizi ni shida na hii ni dunia, shida haziishi. Sasa katika ile pesa yangu yenye ningepatiwa, sababu bado sijamaliza, nitagawia nusu basi ili tucheze huu mpango vizuri. Sisi kwa sisi, sawa, chini ya maji. Ni sawa hapo? Umeeleweka?
Sawa, nakuelewa.
Hivyo yani. Sawa.
Fadhili mwanangu, nasikia siku hizi una mawazo sana, kulikoni mwanangu?
Labda kaachwa.
Zuu mwanangu, wajua nini kuhusu mahusiano?
Zuu.
Wewe bado mtoto mdogo.
Mdogo wa wapi huyu mama? Huyu si mtoto mdogo huyu. Twalipa pesa bure huko shule, huyu ameanza kurukaruka hapa kijijini. Bagamoyo nzima ajulikana, ina rafiki yake Sabrina.
Wewe mtoto una dogo wewe.
Na pata sifa zao huko. Wambea hao, wasabasi hao, vita hapa na hapa, pigania wanaume hao. Mimi nachoka huku kwa bosi Jabali na pasua kuni, kila kitu nafaa nimlipie hicho.
Alafu sisi twang'ang'ana kukulipia shule.
Lakini yeye kisirani mama huyu.
Huyo.
Mama huku mzaa mwana hapa ulitoa maradhi tumboni tu. Yaani hapa hakuna lolote. Yaani hapa na mwana hapa. Yaani hakuna lolote hapa. Twalipa pesa bure.
Muone huo mdomo kaa kisunju vile.
Ukimwambia yani hivyo binua mdomo lakini hakuna lolote. Ukimwambia binua mdomo, fanya hivyo hataki, fanya hivi hataki. Yaani akitolewa shule na school fees ya kwake ni raha yani.
Mwanangu ni tusomeshe tu hapa.
Ukimpatia kwenye vigodoro kwa kibwana chake. Habari zote ninazo, lakini ipo siku yake.
Kumbe mambo ni hayo.
Ipo siku yake nitashikana naye.
We mshenzi kumbe.
Ipo siku yake.
Ile ukitiwa mimba nacho kibwana bwana chako baki huko. Usikanyage hapa kwangu.
Sasa amenyamaza kimya, akitoka hapa yote kwa rafiki yake Sabrina, maana ni marafiki.
Naja wakanyaga we na huyo Sabrina.
Hawaachani.
Wajuaje wewe? Ama nikienda shule nifuatilie fuatilie.
So kati ya mimi na wewe mwenyewe nani alionajua kwanza hapa duniani?
Ulinipa wewe mume. Hata kama ni wewe lakini wachombea. Kama mimi mbea pia wewe mbea.
Mbea.
Eh, wewe mbea.
Mimi ni mbea.
Eh.
Acha kuonyesha mimi mkubwa wako.
Mama.
Msamehe mwanangu, msamehe kwa leo. Utamuumiza mdogo wako, utamuumiza mdogo wako.
Atazoea, atazoea huyu, atazoea huyu, huyu atazoea huyu.
Achilia bwana, achilia.
Huyu atazoea huyu.
Utamuumiza mdogo wako.
Msamee.
Achilia. Msamehe kwa leo.
Ipo si atazoea mama huyu.
Msamehe.
Asirudie makosa yake.
Wewe naye usirudie hata kerere. Mwana wewe sijui ulitoka wapi.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Mimi ni mbea.
Wazaje mwambie umbea umunza.
Yaani arekebishwa hapa sema mimi ni mbea.
Sasa mimi
Punguza wewe, punguza.
ninamuuliza kwani nilikuwa tukienda shule nifuatilia na nyuma.
Sasa ndio hivyo, huyu ni mkubwa wako, punguza.
Mtanipeleka jela.
Soma, acha viumeume huko wavijua kweli. Wavijua kwao.
Wanaume alinipa mwanaume.
Haya.
Sasa kwa muda, acha niondoke, nitafanya makubwa hapa nipeleke jela.
Na wewe inuka kaoshe vyombo. Inuka upondoke hapa.
Unajua nini Sabrina? Yaani hata sijui kuna nani anayepeleka maneno nyumbani.
Kwa nini?
Yaani mimi niko na misala misala. Sasa hivi sio kaka kajua kama mimi sijui nina mwanaume, mwambiwa nikienda shule rafiki yangu ni wewe, tuende kwa wanaume zetu.
Ya kivipi yani?
Yaani ambao kazi yetu ni kupigania wanaume. Hapo nipigwe.
Twapigania wanaume tena?
Nami ni nani? Sasa nijue kwenye mdomo.
Nakujua wewe.
Namwambia nyewe nanyi pia, wewe naye pia ni mbea.
Wewe wataka upigane na kaka yako.
Si kama nilikuwa nataka kupigana kakaangu wewe na wewe, mbona usikii? Ah, uache mdomo siku zingine na usinivuruge. Nimekwambia alikuanza kuongea na mimi nikamwambia, wewe ni mbea pia wewe, maana sisi tuenda shule. Uliyajuaje ama nifuatilia nyuma? Basi kama mimi mbea pia wewe mbea. Mimi mbea wewe mbea. Nainuka katika kuchukua fimbo. Oh, unajua mimi mtoto wa mama. Nakimbilia kwa mama yangu hakunichapa hakunigusa.
Inaweza kuwa alikuwa anataka Tufuatilia fuatilia akiwa tuenda zetu shule.
Nami nikimshika huyo mtu mwenye ameambia maneno. Hey. Hey, hatajuta kuzaliwa.
Atajua kuwa
Tuchukue hizo huko tupeleke kule njiani tukaketi pale tupumzike, maana mimi nishachoka. Anapeleka hizi hizi sasa kusumbuliwa. Oh. Basi wana sijui wewe wenyewe utajipanga. Kama hazitawatosha huyo kaka aende huko shambani akatafute kuni. Ui, panda na tu. Waka wapi sasa sehemu hii?
Mapenzi yazaua, unayempenda kakuzingua, ila moyoni naumia. Aiya na na na, aiya na na na. Yesi Zuu yule. Lakini ndio mazingira yako sawa kabisa. Sije kuwa nini yaniona Fadhili. Sawa, acha niende. Hamjambo.
Hatujambo.
Salimieni kwa maana nilikuwa napita pita pita zangu hivi nikaona kwa mbali sana, nikapata tafsiri nikaona yule ni Zuu yule. Hamjambo lakini.
Hata mimi hujanijua.
Sasa mbona mko hapa? Shida ni nini?
Si wenyewe tulikuwa tukuja kutafuta kuni, tukabidi tukae hapa tupige story yenyewe.
Alafu pia mjua haya mazingira sio mazuri sababu huku ni msituni, mnakuja mnakaa tena mko sawa.
Kwa hiyo ulikuwa utakaje kwani?
Zuu nawe.
Ah, Sabrina una nini? Ungejua mtu mimi simpendi.
Zuu sikiza, Zuu, Zuu.
Nani? Ehe.
Yaani wajafika mimi nakupenda. Siwezi bila wewe, nimeshindwa kabila wewe, nimeshindwa Zuu.
Mimi mwenyewe pia najua wanipenda lakini sikupendi, sikupendi.
Eh? Mimi nakupenda. Kwani mimi nini shida na wewe kwani?
Susu mkubali mwenzio.
Ama mimi nakosa gani? Ama na kasoro gani?
Sabrina, mkubali basi kama mtaka we, nakutaka huyo.
Mimi nakupenda wewe, sitaki huyu, nakupenda wewe mimi.
Kwani mimi nina kitu gani eh? Nina kitu gani?
Eh?
Wewe ungejua kakaangu anavyonigombesha huko nyumbani kwa sababu ya wanaume hapo.
Zuu. Tafadhali basi nakupenda. Nione huruma basi mwenzako, nateseka kila siku nateseka.
Sikutaki. Mimi sikutaki sasa.
Sili, silali.
Ah. Itabidi basi nimwambie huyo kakaangu.
Nakuwaza kila siku Zuu. Hii ni haki kweli?
Ukiniwaza usiponiwaza, huli kwetu, sikulishi.
Huli ulali.
Zuu.
Wewe hujui kama mimi ni sumu ama hujui kama mimi mwanafunzi?
Sasa hiyo sumu mimi, acha niinywe mimi nife kama nitakufa kama wewe ni sumu.
Huyu labda hajui kama sisi ni sumu.
Utafungwa wewe, uogopi?
Hajui kama sisi ni sumu.
Kuogopa nini? Mimi sijali.
Ah, huko miaka 30 uko jela.
Mimi sijali kuhusu miaka 30 jela.
Eh, nenda basi, wanipenda si ndio?
Yaliyomo yamo.
Haya, nenda ukamwite mama yangu, kakaangu Fadhili wakitishe chini.
Mimi nakupenda.
Mwambie mimi nampenda Zuu. Kwa hiyo nipeni, niko tayari kutoa mahari yoyote nimuoe Zuu. Sio nitaka wewe.
Lakini kwa hilo yani kambe yani hawatanielewa kuhusu kukutoa mahari yako sababu mimi hapa kusema kweli sina uwezo.
Ndo atakaye kusoma. Mwanzo yasoma huyu. Mimi nishuke niende zangu kule mbele mbele nikamsubirie huyu binti ngoma.
We,
Maana naona mimi kizuizi.
Sawa pia yenyewe itakuwa afadhali pia utufiche tuongee, maana naona ilikuwa hatuelewani.
uenda wapi? Wewe uongee na nani? Uongee na nani? Uongee na nani?
Hebu sikiza.
Ah.
Da. La haula.
Ah, wewe naye tupeleke.
Huenda leo ikawa ni mwanzo na mwisho wa mimi kuongea mimi na wewe.
Ni Zuu yule. Dada yake na Fadhili.
Maana nimeona unipendi kwa sababu mimi sababu sisi sina pesa.
Na yule mwingine si ni Mashaka.
Lakini acha nikwambie,
Mashaka, mimi
ipo siku utanikumbuka mimi Mashaka.
Rafiki yake Fadhili, yaani rafiki yake kabisa wa damu.
Nilikwambia kama mimi nakupenda.
mimi nikukumbuke wewe.
Na ipo siku nitakuja nimiliki magari kama wengine wenye unabaika nao.
Lakini hapa kuna kitu na kitajulikana.
Ndoto za wewe sinazo.
Nitakuwa kama wao.
Waache.
Sawa.
Sitamiliki magari. Wanaomiliki mpaka wewe. Hey.
Umenisikia?
Eh. Wewe ona mimi pamba.
Langu jicho.
Ah, sikia kuchoka kweli kama tawezana hizi kuni. Maana
Ah, ola ola, mwanangu mwenyewe huyo. Ah, kijana mpambanaji huyo, sio?
Shabani, we Shabani. Shabani, niambie.
Ah, shwari niambie.
Safi.
Pole. Ah, nakuona mwenyewe hapo pambana ili dada yako apate elimu, si ndio?
Ndio hivyo bana, maana unajua kama mwanaume afu upendi kazi na wapenda pesa.
Forex ya kuhusu.
Eti nini?
Forex ya kuhusu.
Forest ni nini sasa?
Forex, hujui forex?
Ah, mwanangu anipeleka mbali na mimi mwenyewe hata shule nilifanya kuingia tu ni.
Penda pesa na usipende kazi mwanaume, utajua forex ni nini.
Lakini mwanangu nikwambie kitu.
Ha.
Chenye yani nimekiona leo brother. Huwezi amini yani.
Mhm.
Ah, unaona bro?
Kuna nini?
Yaani nilikuwa natoka mishemishe zangu hivi mwanangu. Napitia maskani moja hivi nakuta yule dada yako yule mwenye yetu Zuu yule.
Zua na nini?
Ah, na yule jamaa mwingine mwenye anajiita nini Mashaka.
Ule rafiki yangu.
Eh, huyo huyo mwenyewe asema rafiki yako.
Wana nini hao?
Ah, usichokijua mwanangu ni sawa sawa na usiku wa giza. Walau nimepita mwanangu mahali hivi mwanangu. Nimemkuta mwanangu huyo Zuu na sijui mwenyewe asema dada yako na rafiki yako.
Mhm.
Ah, chenye walikuwa nakifanya hicho hapo mwanangu sio kitu eti ni cha nani.
Walikuwa wanafanyaje? Kuwa mwazi, kuwa nani? Walikuwa wanafanyaje?
Kusema ukweli walikuwa wanatongozana. Kwani nikufichie nini? Wache kanini wanaona kwamba ni kitu serious kama wasemaje?
Ah ah, bro.
Ona, nimeona macho yangu mawili kama wasemaje.
Ona kama ni malaria ya kudhuru akili sasa.
Sina malaria mwanangu, sikia mwanangu, nisikilize basi.
Kama ni malaria ya kudhuru akili.
Nisikilize, yani nisikilize kwa makini. Unaona kudanganya sasa, mimi nakudanganya. Kuna siku nilikwambia kitu kama hiyo.
Bado ndo nashangaa leo nenda kupima malaria bro.
Sikia, sikia. Mguu wangu, mguu wako. Twende nikakuoneshe mahali kwenye nimewakuta amba. Mimi mwanangu nina akili timamu, usimalizi.
So niache kazi zangu nikaangalie.
Twenzetu.
Na nisipomkuta?
Ah, mwanangu niamini, mwanangu niamini mimi mwanangu, yani mwanangu mimi mwana wa mbavuni, mwanangu niamini kabisa.
Sasa wanaacha shoka hapa nisipomkuta.
Au si? Twenzetu, mbona hata wachelewesha?
Acha niende na shoka maana kuna wewe.
Twenzetu mwanangu nani?
Twende na hivi.
Ah, twenzetu.
Ndio njia karibu.
Mwanangu nakwambia kweli, yani ni kitu serious. Yaani nimewaona hapa mimi mwenyewe macho yangu mawili.